Imani yenye kuleta matokeo chanya. Imani yenye kuleta matokeo chanya. I want to speak something short in short. Niongeza kitu bani ni pana sana, lakini imempendeza Mungu pamoja nami eneo hilo linenwe kwetu leo kama chachu ya safari tunayoiendea mawiki kadhaa yaliyoko mbele yetu. Tuombe. Bwana Yesu, nakupenda sana. Ni mzuri, ni mwema. Na mimi kuniteua ni kuhubiri wewe ni neema ya kipekee. Nikijua sina qualifications ambazo wengine huenda wanazo, lakini neema yako imenifanya niwe hapa. Bwana, umenipa neema leo hii nipate kuwasilisha neno lako kwa watu hawa. Sina ujasiri kana kwamba naweza kuwasilisha vile, lakini nakutaka sana Roho Mtakatifu ambaye unawajua watu hawa zaidi. Wewe ndiwe neno na ndio unaweza kufumba hata mafumbo ya Mungu, ili kila aliyeko mahali hapa aweze kupokea sehemu yake. Nami niko tayari kutumiwa nawe kwa jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ulimwengu huu nimesema imani itendayo iletayo matokeo chanya. Ulimwengu huu ni umejaa shida, tabu. Angalau Kiswahili mcholeta sasa hivi kupunguza uzito, mnasema imejaa changamoto. Mnatumia hii kitu. Okay, thank you. Challenges, you are right. It is full of challenges. Jaribu hivyo. Na kwa sababu hiyo Mkristo, Mungu alichofanya kwa Mkristo akamwandalia kitu kinaitwa imani. Hello? Ikiwa ni silaha ya kumsaidia kukabiliana na hizo changamoto. Yohana 10, niko kwenye utangulizi. Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yenu, ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Kwa Kristo anakiri kwamba dunia hii ni dunia ambako ndani yake kuna dhiki. Dhiki maana yake shida, tabu, matatizo, vikwazo, viumizo, vitu vingi vyenye kuumiza, viumizaji. Sasa Yesu anatupa neno kwamba lakini jipeni moyo. Be courageous. Jipeni moyo kwamba kwa sababu mimi ambaye wanasema mimi, kwa sababu mimi ndio bosi wenu, mimi ndio msaada wenu, nimeshinda. Haya yote mnaona nimeshinda. Sasa imani ni chombo cha kupokelea hizo ambazo Mungu anasema navyo, hivyo Yesu anavyo. Mpaka anasema jipeni moyo, hivyo alivyo navyo. Basi mkono wa kupokelea hivyo unaitwa imani. Kwa kama ningetafsiri imani ni nini? Ni chombo cha kupokelea neema, baraka au majibu kutoka Mungu. Hello? Hello? Kwa mujibu wa Mathayo 9:29. Asema hapo, asema ndipo alipogusa macho akasema kwa kadri ya imani mpate, kwa maana ni chombo cha kupokelea. Lakini pia imani ni uhakika wa jambo lisioonekana. Ninaamini Mungu yuko, ninaamini Mungu amesema, lakini simuoni kwa macho. Nimekuwa mhubiri wa miaka, sikutani na huyu Mungu ana kwa ana. Vinginevyo lazima uingie kwenye ulimwengu wa roho, huko ndiko namkuta, lakini kwa macho ya nyama I've never seen him. Hello? Kwa imani ni chombo cha kupokelea, lakini ni kuwa na hakika wa jambo lisioonekana. Lakini pia imani ikizungumza au kuamini ni kuwa na msimamo thabiti juu ya neno la Mungu. Hello? Kuwa na msimamo thabiti. Firm. Having firm standing. Kuwa na msimamo thabiti juu ya neno la Kristo.
Sema hata kama unaniambia fulani alikufa, sawa alikufa, lakini mimi hapa naona imeandikwa Yesu alichukua magonjwa yangu. Sawa, lakini kuna fulani alikuwa Mkristo alikufa, alikufa yeye, lakini mimi naliamini neno. Kwa nasimama kwenye neno hata kama conditions fulani zinanipa utata, na kuwa na msimamo. That's what the word has spoken. Usiige kwa watu, iga kwa Kristo. Usifuate watu wako wengi. Saa ingine alikuwa mtumishi uliyemtegemea kafeli. Mwanadamu sio wa kumwangalia, liangalie neno, mwangalie Kristo, utafaulu. Maana mwingine anasema lakini mbona fulani alikufa? Ni yeye, it is not me, it is not Christ. Hello? Kuwa na msimamo thabiti juu ya neno la Kristo. Kwa nini nahitaji? Unajua, naposema msimamo, Mungu neno lake halikwami. Watu ndio wanakwama, watu ndio wanafikia mahali wanakwama, lakini neno halijawahi kukwama wala Mungu hajawahi kukwama. Saa nyingine wakati muujiza unakuja, shetani ni mjanja, anaweza ndo akatia maumivu na kila dalili za kusema sasa you are finished. I'm not finished. Ni dalili za shetani. Dalili zinasema, neno linasema, fanya maamuzi ya kusikia neno. Hello? Dalili za kushindwa ni sauti ya shetani, wakati neno ni sauti ya Mungu. Hello, hello, hello. Are you with me? Leo nimeishi miaka ya wokovu tangu mwaka 79 bila kurudi nyuma. Si kwamba sijapata changamoto. Changamoto ndicho kipimo, makwazo ndicho kipimo. Ni yupi aliyo wa Bwana, yupi asiyo wa Bwana. Lo, ndio maana Yesu akasema duniani mnao dhiki. Hakusema mnayo dhiki, nimeombeeni dhiki imeondoka. Akasema mnao dhiki, it will be still there, itaendelea kuwapo. Maana ni sehemu ya kupima walio wa Bwana na wasio wa Bwana. Huko tuendako ni kutamu mno, ni mji wa kipekee, hawaingii wanyonge. Kwa lazima duniani tupimwe ili walio thabiti ndio waingie. Lo, mbona mambo ni magumu? Wewe ili kuingia Ikulu tu hapa kumuona Rais Samia hapa Ikulu tu mpaka upite mchakato mzito, wewe unaniambiaje juu ya kuingia Ikulu ya mbinguni? Tunaokwenda tumeamua, tunaokwenda tumejitoa. Hata shetani akipamba namna gani akajiongeza, halitishi, nimeamua. Na ndio kunaitwa kuwa na imani, kuwa na msimamo thabiti juu ya neno la Kristo. Hello? Usema mchungaji Mapamba, unajua mimi wakati mwingine nakosa kwa sababu naona napata hofu. Sio wewe, ukaa pembeni mwanangu. Ukiona unakwama, you are fake. Tulie na Mungu, walio na Mungu hawaogopi. Hata wakitishwa, hata wakiletewa kisu, wanasema tu Bwana nitie nguvu. Sina budi kupitia haya. Hello? Huo ndio msimamo, imani inaoleta matunda chanya. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Lakini hapo tuende na sasa, imani hii naosema inaleta matunda chanya. Nataja sifa walau tatu tu, walau tatu tu. Imani hii naosema inaleta matunda chanya, msingi wake ni neno la Mungu, kwa maana imejengwa juu ya neno la Kristo. Msimamo wote unaokuwa nao ambao ni nje na neno au haujaungwa, hauja supported na neno, ni falsafa zako, ni msimamo wako. Lo, ikiwa imani ni ya kweli, lazima ijengwe kwenye neno la Kristo. Hello? Na hata ukilia, ukiomba sana, hey, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Yesu hana shida, wakati wote anapatikana. Hata ile lugha anasema hebu tuvute uwepo, ila labda hatujapata lugha sahihi. Kuvuta uwepo, nani ambaye hayupo? Sio na uwepo, nani hayupo? Mungu anapatikana wakati huo mahali pote kwa wakati mmoja. Is one of the conflict, sifa moja hapa ya Mungu. Kwa unaposema tuvute uwepo, ni wewe haupo, yeye yupo.
Unaposema imeshindikana ni wewe, baada ya kuendelea kunyosha mkono ukaukata mkono. Halo, yeye yupo na anapatikana. Sasa neno, ili muujiza wote utendeke, lazima uweke imani kwenye neno la Kristo. Halo, halo. Sisahau mwanangu mmoja hayupo hapa, lakini tulikuwa tunaomba muda mrefu. Tukaomba, tukaomba tu. Mbona haponi? Mbona haponi? Leo, leo. Ikabidi nikasema sasa tunahitaji kuuliza Mungu. Kwa sababu kwa maombi yetu, unajua mtu nikimwombea, nikiona hujapona kwa kawaida ninapenda kujituhumu mimi kama ni mkosa. Wewe unaposema hujapona hujui, lakini kwa kawaida mimi naenda kuongeza gia ya kumtafuta Mungu. Why? Wakati mwingine nimeuliza Mungu, kwa nini? Ninaomba nirehemu, kama kuna mahali siko sawa nitengeneze. Sasa nilipouliza Bwana akasema huyu hana neno ndani, na mimi naponya kwa neno langu. Mwambie alisikize neno langu. Wengine mnamkumbuka Neema yule tulikuwa tunamuita Mama Neema Mjaluo yule. Mnamkumbuka? Nikamwambia sema sasa Bwana ameniambia inabidi usikilize neno. Kweli alipotia kutia bidii kusikiliza neno akapona moja kwa moja. Neno ndio dawa. Na ndio maana hata ninapohubiri leo wako watu watapokea uponyaji kwa namna hii, maana neno ndio dawa. Halo, kitabu cha Zaburi.